Bingwa msimu uliopita akikutana na rafiki yake mpinzani wake wa jadi klabu ya Simba. Kwako, kwa tathmini ya michezo takriban mitano kwa Simba, minne kwa Yanga, tunakwenda kuiona dabi ya rangi gani?
Unataka nizungumze mpira au siasa?
Hebu viweke kwenye sahani moja alafu vinufaishe.
Yaani nataka nizungumze football au nizungumze kufurahisha wewe?
Tuzungumze football. Ah, no. Ah, tuzungumze football. Ni kere na kunifurahisha lakini kwenye football.
Sasa tukija katika upande wa football, bado Simba hana timu ya kushindana na Yanga kwa sasa.
Hebu angalia saa yako saa ngapi kwanza?
Sasa hivi saa 12.
Ah, turudi kwenye swali. Twende kwenye football.
Ndio mpaka sasa hivi bado Simba ana timu ya kumchallenge Yanga kupata matokeo. Kwa mpaka sasa hizi wapo kwenye kipindi cha kutengeneza timu. Kwa maana ya ubora, klasi ya Yanga, quality iko juu. Yaani sasa hata kama wangekutana mara 6, 7, 8 kama ni football, yaani Yanga wawe kwenye intensity yao, sawa, wawe wametia akili yao na nguvu yao yote, sawa, wasiunderrate mechi na Simba naye asiunderrate mechi, wacheze hata mara 10 kipindi hiki Simba atafungwa. Mizania sio sawa kwa sasa hivi, lakini haizuii Simba kupata matokeo. Sio, unanielewa? Haizuii Simba kupata matokeo kwa sababu mpira hauamuliwi tu na ubora wa kikosi. Lazima kuwe kuna ubora wa kikosi, lakini pia kuwe kuna nia ya dhati na kujitoa na kupambania timu kiwanjani. Simba wanachoweza kuingia nacho dhidi ya Yanga sio kwamba watakuwa wana mbinu nzuri. Mbinu nzuri ambayo wanaweza kawa nayo ni kuizuia Yanga, lakini hawawezi wakawa na mpango mkakati mzuri wa kwenda kuifanya Yanga ikawa ni second team kwa maana ya kimbinu. Kwa nini? Kwa sababu quality walizonazo ni nzuri, lakini bado hazija match, bado yani hawana pattern, hawana chemistry, haijakaa sawa. Kwa hiyo kitu pekee ambacho anachokitegemea Simba ni commitment ya wachezaji, kwamba waende kiwanjani wakakimbie kilomita nyingi, wakatimize majukumu kama grupu, wakawazuia Yanga, na ikitokea nafasi makosa machache Yanga ambayo atakayoyafanya waweze kuyatumia. Hiyo ndio silaha pekee. Lakini Yanga wanaweza wakawa na game plan 1, game plan 2 na game plan 3 na bado wakapata matokeo. Kwa hiyo ukiniuliza kwa maana ya matokeo, mimi sio mbashiri, anaweza akafungwa yoyote. Lakini on paper, ubora wa kikosi, Yanga ana deserve kushinda hata zingechezwa mechi 5, 6, 7 dhidi ya Simba kwa sasa, kwa sababu mizani yao haija balance bado haijafikia. Kuna kipindi kifika Simba kinuka, tutasema wow, sasa hapa kuna mizania. Ingawaje mnapenda kubalance, mnapenda kulinganisha, bado, yani bado kwa sasa hizi bado. Ingawaje naona kuna kitu ambacho Simba wanakitengeneza, na nafikiri likija dirisha dogo wakiongeza baadhi ya nyota ambao wanakusudia kuwasajili, pengine msimu ujao sasa tukaishuhudia Simba ambayo inakaribia. Na sasa itategemeana kama na Yanga nao watabakia kwenye level hii au wenyewe watafanya nini, wataongeza. Kama watabakia kwenye level hii sawa, lakini vinginevyo ni mechi nzuri ya kawaida ambayo Yanga anatakiwa kupata matokeo, ana excuse kwa sasa.
Tafasiri nyepesi, uwanjani Simba ni underdog.
Obviously hata wao wanajua hilo, ni second team.
Simba anajua kama ni underdog uwanjani.
Wanafahamu kitu, hata wanafahamu second team. Yaani ni second team. Anza kuangalia mchezaji mmoja mmoja tu, wewe chukua huku, linganisha, weka na huku, weka katikati kwenye mizania. Utaona yani wakati mwingine watu watakaa, watatukana, wataongea, unajua watu hawapendi kusikia ukweli. Na yeye ndio ambaye anakuwa anatukosti kila siku. Yaani watu wanapenda kufarijiwa. Haya hamna, hapana, tuongee tu ukweli. Yaani we love football. Hizi ni timu kubwa. Kuna kipindi ambacho Simba alifanya vizuri, wote tulizungumza na tulizungumza. Walisajili wakawa na timu imara ile, kina Miquissone, kina Chama, kina Bwalya, wakina Deo Kanda na wengine wengi. It was very classic team kwa kwao, na ndio maana waliweza kuchukua ubingwa misimu minne consecutive. Misimu mingapi? Minne wanachukua, na kwa haki wanachukua ubingwa. Imefika tu wameflop. Sawa? Kwa hiyo ninafikiri yani kuna haja ya kubakia kwenye ukweli. Kwa sasa hivi itabakia tu kuwa ni mechi kubwa. Ni kama leo unavyozungumzia labda leo let's say Manchester United labda na Manchester City. Sawa? Au Manchester United na Liverpool. Itabakia tu kuwa ni mechi kubwa na ni derby. Lakini level ni tofauti. Ingawa kwa mechi nyingine Man U anashinda. Yaani leo wewe ukae sasa kuna mechi ya Man U na Manchester City unaweza kumpatia Manchester United?
Nimerogwa.
Haiwezekani, lakini inaweza katokea kapata matokeo. Level zile ziko tofauti. Yaani level ziko tofauti. Level ziko tofauti. Kuna mmoja anakuja kutafuta matokeo kwa shida, ndio Man U.
Leo ukimchukua Liverpool na Manchester United, level tofauti.
Kama saba juzi juzi.
Kwa hiyo ndio hivyo sasa, ndio Simba na Yanga kwa sasa hivi zote ni timu kubwa, lakini mizani iko tofauti. Kuna mzani mmoja huko juu, mwingine huko chini. Ni wakati kama ambavyo kuna kipindi wao walikuwa huko juu na Yanga alikuwa chini.
Nimechukua maneno mawili kwamba hata zichezwe mechi 10 za Yanga na Simba, unaona tu Yanga anakwenda kushinda kirahisi.
Anatakiwa kushinda zote 10 bila sare.
Na uwanjani Simba ni underdog.
Yaani hiyo liko wazi, ni second team. Na ukitaka ujue, kiangalia ambacho kitakwenda kutokea tarehe 19, si kwa maana ya kufungwa, approach itakuwa mbili tofauti.
Performance. Approach hiyo. Hawa watakuja kuzuia, hawa watakuja
Yeah, Simba atakuja kumsubiri Yanga
wapige counter sasa.
apige counter.
Lakini Yanga ata flow tu.
Watacheza kwenye mpira wao. Hasa itategemeana wanaingia na intensity ipi, kichwani watakuwa wanawaza nini. Kwa hiyo hii mechi manake Yanga ndo mwenye matokeo, yani anaamua apate matokeo au asipate matokeo. Maana mechi inaanza kuandaliwa nje kuanzia kwenye kambi, technical bench, mashabiki, viongozi, mchezo wanaochukuliaje, seriousness ya mchezo, haya yote ukiyajumlisha ndo inaingia kichwani kwa wachezaji, tunapata hali kwenda kupambana. Yaani Yanga ingie kama finali, kwamba tunakwenda kwa finali. Simba kama finali, ah brother, Yanga wana timu bora sasa.
Anatajwa Gamondi hapa kwamba ni mwanadamu kwenye hii miaka 10 amefunga Simba mara 3 mtawalia na amewafunga makocha watatu mtawalia. Kamfukuzisha kazi Robertinho goli 5, yuko kwao Brazil. Kamfukuzisha kocha mwingine mkubwa barani Afrika Benchika goli 2-1 kama sijakosea. Na juzi ngao ya jamii tumeshuhudia tena Fadlu Davids akilambishwa sumu kwenye sahani ile ile goli 1-0. Gamondi ana bahati kaikuta Simba imechoka, ama Gamondi ni kocha wa daraja la juu zaidi kwenye rekodi za klabu ya Simba na Yanga?
Robertinho,
Yaani Gamondi
Benchika, Gamondi wote ni the same level kocha. Ni makocha wenye ubora unaofanana. Utofauti kwamba kuna mmoja ana resource ambazo zinafanya mbinu zake ziweze kufanikiwa na mwingine anakosa resource za kuweza kutimiza kile ambacho anakifikiri. Huo ndio tofauti uliopo, kwamba wote ni makocha wakubwa. Hata ungemchukua Fadlu ukamweka Yanga, ungemchukua Benchika, Yanga maana huku kuna resource, material yapo huku.
ungemweka huko. Okay. Material.
Kwa hiyo ukiwa na mbinu zako ukiwa nazo ukiweka zinainuka.
Imo.
Kwa hiyo hata hawa sio makocha wabaya. Kwa hiyo ni quality ya wachezaji ndio ambayo inayoamua.
Okay.
Kuna siku nilikuwa nazungumza si kwa ubaya. Unaona? Yaani leo hii Hamza kijana mdogo anakuwa ndio ndio beki kabisa unamtegemea kwenye timu. Sio unanielewa?
Pata.
Nani kijana yule ametoka Tanzania Prison, kijana mdogo yule.
Winga.
Winga Babalua.
Barua.
Leo hii ndio unategemea aenda kaamue mechi. Yaani imefika hatua plan zimegoma, ndio anatakiwa aingie akabadilishe mchezo, akupatie matokeo. Si unaona ninachokizungumza? Kwa hiyo unagundua kwamba quality sawa ya huku Yanga ni kubwa na hata experience ni kubwa. Experience ni kubwa. Vijana wadogo wanataka kuendelea kukua, wafikie kwenye level ambazo wataweza kusogea. Leo hii umchukue Yusuf Kagoma, kijana mdogo huyu, utakwenda kumkompea na Shwaboy, utamkompea na Mudathir Yahya, utamkompea na Mkude kwa level hizi? Hapana, bado ana vitu vingi vya kujifunza, bado kijana mdogo, talent kubwa, anahitaji muda ili afike aweze kufikia kwenye hizo level. Lakini huku ndio panga pangua. Kwa hiyo leo unamchukua Awesu Awesu, sawa, pale mbele ndio unamkompea na hawa, nazungumzia wazawa.
Ndio.
Sawa, Awesu Awesu pengine ndio unakuja sababu kumkompea labda ndio wakina Muda hawa. Is it? Bado talent nzuri, taji muda. Hawa wengine washafanya vitu vingi sana, experience kubwa sana, cheza muda mrefu, mechi ngumu, wanajua kila kitu, wameweza kuonekana. Kijana mdogo Awesu ametoka KMC, ameenda wapi, anakuja Simba, anahitaji muda. Kwa hiyo utagundua kwamba hata quality ya ndani bado Yanga ana quality kubwa. Unaelewa?
Pata uzuri.
Kwa hiyo hiyo ndio tofauti. Kwa hiyo issue sio
Kwa hiyo sio Gamondi. Hata angekuwa Fadlu yuko huko, angekuwa Benchika yuko huko, angekuwa Robertinho angekuwa huko.
ingaje sawa, ama kocha anakuwa wana wakati mwingine kuna personality, the way ambavyo unaweza kuorganize team. Ujue kocha it's all about personality, sio material ulionayo. Ni kama mzazi, yani the way utakavyo walea watoto ndivyo ambavyo watabehave. Ferguson sio kwamba alikuwa ni kocha bora sana, lakini alikuwa ana personality.
Ya kufanya watu akisimama, unajua yes, mzee kasimama. Naona kasimama pale. Akikwambia kafanye, lazima ukafanye. Lakini kuna mwingine ukakwambia fanya, unaanza kujiuliza. Kwa hiyo hiyo ni hiyo motivation, hiyo nguvu sio kila mtu ambayo anajaliwa kuwa nayo. Ni watu kadhaa ambao wanakuwa nao, ingaje nawe na nafasi yake, ni kwa maana ya techniques zile, expertise, wote ni makocha wa level ya juu. Ndio maana unaweza kushangaa Benchika huyu ambacho alikifanya MC Alger tofauti ambacho alikifanya Simba. Naona ukimwangalia yule Robertinho wa Vipers tofauti na Robertinho wa Simba, material anayokuta sio. Kwa hiyo kila akijaribu vitu vinakataa. Kwa hiyo hiyo nayo inakuwa ni moja ya sababu.